Upande wa mashtaka umeieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa upelelezi katika kesi inayowakabili mfanyabiashara James Rugemalira na mmiliki mwenza wa zamani wa kampuni ya IPTL Habinder Seth pamoja na mwanasheria wa IPTL Joseph Makandege, wote kwa pamoja wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi, kuwa upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine. Hakimu aliyesikiliza shauri hilo Huruma Shaidi ameahirisha kesi hiyo hadi itakapotajwa tena Desemba 30 mwaka huu. Washtakiwa Seth na Rugemalira kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 12 yakiwemo ya utakatishaji fedha na kusababisha hasara ya serikali dola za Kimarekani zaidi ya milioni 22. Kwa mara ya kwanza walifikishwa mahakamani hapo Juni 19 mwaka 2017. Pia washtakiwa wote wanadaiwa kuisababishia serikali hasara, ambapo inadaiwa walitenda makosa hayo Novemba 29 mwaka 2013 katika benki ya Stanbic tawi la Kati Kinondoni. Imeandaliwa na Dennis Mtima, anaitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.